Changamoto kubwa sana ya mtoto kuwa na hasira sana, na mtoto alikuwa hana utulivu kabisa. Vitu vingi sana mnavutana kusoma, mnavutana kufuatilia kitu, mnavutana. Kwa mtoto wako kama hana utulivu, hawezi kuongea, hawezi kusoma, fuatilia, inawezekana kabisa vitu anatumia muda mrefu sana kwenye katuni. Mtoto wa miaka 2 hadi 5 akatumia angalau masaa 3 tu kwa wiki, utakuwa umeulinda ubongo wake vizuri na ataweza kuishi vizuri. Siku moja mama mmoja alinifuata hospitalini akiwa na changamoto kubwa sana ya mtoto kuwa na hasira sana, na mtoto alikuwa hana utulivu kabisa, na hali hiyo iliendelea kwa muda mrefu sana, na alikuwa hapati suluhisho kuhusu jambo hilo ambalo lilikuwa linamkabili. Sasa nilichokifanya nikamuuliza tu maswali makubwa sana mawili kuhusu hali ya mtoto wake. Swali la kwanza ilikuwa, je, mtoto wako anatumia sana au anaangalia sana katuni? Akasema ni kweli, mtoto wangu anaangalia sana katuni. Jambo la pili nilimuuliza aina ya chakula ambacho mtoto anatumia. Sasa ikaonekana kwamba hizo ndizo sababu kubwa sana ambazo zilikuwa zinamfanya mtoto awe na hasira sana na akose utulivu. Na kweli hata mimi huyo mtoto nilipomwangalia pale nikagundua hana utulivu kabisa pale ofisini, anashika hiki mara ameshika kile, hajui kabisa kwamba hapa yuko kwenye ofisi ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu brain yake ilikuwa imezoea hicho. Sasa hicho ndicho ambacho natamani tujifunze katika siku ya leo, mimi pamoja na wewe nikwambie kuhusu athari za kuangalia sana katuni. Unaweza kuwa unajiuliza, je, mtoto anayeangalia sana katuni anaweza kuathirika kwa namna gani? Namna ya kwanza, mtoto ambaye anaangalia sana katuni anaathirika katika ubongo wake, na hapa tunatengeneza mtoto ambaye hana uwezo kabisa wa kufikiri na mwenye maamuzi ya ajabu. Hapa kwanza ni mtoto ambaye hawezi kujichanganya na watoto wenzake au hana zile social skills, lakini si hivyo, anafanya maamuzi ya haraka sana. Na hii inatokea kwa sababu mtoto anapoangalia sana screen au anapokaa sana kwenye screen muda mrefu, anapoteza ule ujuzi wa kuweza kuinteract au kushirikiana na watoto wenzake. Kwa hiyo anajikuta ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kuassociate na watoto wenzake. Vile vile hapo hapo mtoto huyu unakuta ni mtoto ambaye ni wale watoto ambao umemnyima kitu fulani anakasirika sana, anatupa vitu, anavunja vunja vitu. Kwa nini? Kwa sababu hana lugha rahisi sana au hana misamiati ya kutosha yeye kuweza kueleza zile hisia alizonazo. Mtoto anapoteza uwezo wa kucontrol hisia zake. Utafiti unaonyesha kwamba mtoto kabla hajafikisha miaka 2 anakuwa hana uwezo wa kuchakata sana picha zile anazoziangalia. Kwa unapomweka kwenye skrini aangalie zile picha, zile picha hazina faida yoyote kwenye maisha yake. Na mtoto wa kuanzia angalau miaka 2 hadi 5 kwa wiki inashauriwa kwamba asizidi masaa 3 kwenye skrini. Kwa mfano kama anaangalia simu, screen tunazungumzia simu, TV, kompyuta, asizidi masaa 2, masaa 3 kwa wiki. Hiyo itamsaidia kupata utulivu wa ndani. Sasa kama mtoto atakaa kwenye skrini muda mrefu, unatengeneza hyperstimulation ya kwenye brain. Kwa huyu mtoto anajikuta anakuwa ni mtu ambaye hawezi kucontrol hisia zake, anaongozwa na hisia kuliko uwezo wake wa kufikiri. Sasa hiyo ataenda nayo maishani. Akienda nayo maishani atakuwa na impulsivity, ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwa kutumia hisia. Lakini chanzo chake tumekitengeneza wapi? Tumetengeneza katika umri wake mdogo ule, wakati tulipokuwa tunamwachia muda wa kutosha wa kuangalia skrini pasipo kizuizi chochote, tuliumiza ule ubongo. Ni ambao mtoto anaipata ni kupoteza uwezo wa kutulia na kusoma. Mtoto ambaye anapenda sana kuangalia katuni au kucheza game sana, ule msuli au stamina ile ya kutulia na kufuatilia kitu kwenye kitabu inapotea. Kwani kwa sababu ubongo wake ulivyouzoeza, umeuzoeza kuwa na raha za muda mfupi mara kwa mara, mara kwa mara, au tunasema anakuwa na dopamine junkie.
Kwa hiyo anakuwa na kiwango kikubwa sana cha dopamine ambayo anatamani tu raha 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 raha. Kwa hiyo ile stamina ya kutulia na kusema sasa nataka nisome nifuatilie kitu fulani inapotea kabisa. Ninajua kuna kitu umejifunza, niandikie hapo chini na nitafuatia na kukushauri zaidi. Asante.